Hujambo na nikualike katika habari kutoka mikoa mbalimbali saa 10 za jioni. Naitwa Mbozi Katala. Tuanze hapa jijini Dar es Salaam ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemwachia huru mfanyabiashara Yusuf Manji baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha shtaka dhidi yake. Akisoma hukumu hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, hakimu mkazi mfawidhi Cyprian Mkeha amesema mshtakiwa yuko huru kwani upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha iwapo mshtakiwa alikuwa akitumia dawa za kulevya ama dawa za kupunguza maumivu. Kuachiwa huru kwa Manji ambaye pia ni mwenyekiti wa timu ya Yanga kumepokelewa kwa hisia tofauti na baadhi ya mashabiki wa timu hiyo waliohudhuria mahakamani hapo kusikiliza kusomwa hukumu hiyo, huku katibu mkuu wa Yanga Charles Mkwasa akishukuru matokeo ya hukumu hiyo.
Sababu mimi ndio nilimwekea dhamana na of course katika kipindi chote kile nilikuwa na wasiwasi kwamba pengine yote inaweza kutokezea, lakini nimeona amekuwa na utulivu na tumekuwa tukishirikiana hadi imekwisha, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Katika kesi hiyo Manji anadaiwa kati ya Februari 6 na 9 eneo la Seaview Upanga wilayani Ilala alitumia dawa za kulevya aina ya heroin. Mfanyabiashara huyo katika utetezi wake alidai ana matatizo ya moyo ya kurithi kutoka kwa babu zake na alianza kuugua akiwa na miaka 26.